Mkuu, walikuwa majambazi wanne wamemvamia mwenye nyumba na kumbaka.
Hii ana hali gani?
Ah, ingia ndani kamuone mwenyewe. Ah, dada, mimi nachotaka ni maelezo. Yaani wameukuta kwenye hali gani? Yaani chochote ambacho kimetokea huko ndani takiwa uniambie.
Askari, nenda nje niongee naye.
Sawa mkuu.
Ehe, imekuwaje dada mpaka wakupanda mwili?
Kama wewe ndo askari, sitoi maelezo yote yale, arudi askari yule yule.
Samahani binti mbakwaji, mimi ndo mkuu wao hao askari wengine. Kwa hiyo naomba nipe maelezo nijue na kusaidiaje niondoke.
Sitoi maelezo yote yale. Kwani mbona kulazimishana? Kwa lazima eti polisi utakuwa wewe kahaba mstaafu na uko kwenye askari jamani, kama utembei na wafungwa sijui.
Kwa kuwa umeona na nyota ya chungwa ya vazi la njano hivi, Asha, nimefika ajifasi kujua, ila wewe ndo unakomaa kunijua. Wewe una maumivu. Shali wataka za nini? Hebu nipe maelezo niondoke, nijua waliingiaje, wakakubakaje, walikubaka au mlielewana, maana kujua. Hey, kama hawajakulipa nijue na kusaidiaje pia kahaba wewe. So naingia unanirefushia kichwa kama wasikitikia maisha yako kuingilia kazi yangu. Nakupa nafasi ya kunipa maelezo, la sivyo nitakupa mimi maelezo yanakufaa kwenye ziki na faraja na kupoza mikono ya kufosi. Huu mwaka wenzako wanafosi maisha yaende mbele, wewe wako unafosi magonjwa tu na kuchanulia majambazi. Hebu nipe maelezo niondoke.
Ah, mkuu, kama kashatoa maelezo tungeenda kituoni kwa sababu kuna watu wamechomana visu nje ya kituo. Na au kama hajamaliza tuondoke naye, lakini sijui kama ataweza kutembea.
Yaani mara mia uje unihoji wewe, ila sio huyu mzee mshenzi wa tabia, fedhuli, mbwa kabisa. Sasa kuongea na nuka mikojo.
Askari, huyu haendi kokote na usiulize habari za kuweza kutembea. Huyu angeenda vizuri hapo alipo, anaweza kutembea posta mpaka Mbagala. Ameshakubuku kila sekta ya umalaya. Hata angebakwa na dunia nzima angemaliza hapo. Mkimpa tenda ukimbiza mwenge anakimbiza vizuri. Sasa sikiliza maelezo yanayomfaa ni yapi. Huyu kuku wangu namtagisha mayai mwenyewe. Narudi kwako Asha Rashidi, baba yako dalali tapeli mpaka wasigara na kujua mpaka harufu ya kwapa lako. Eti yo mzee, natumia jeo la moto kulia chakula. Kila nikikuruka unanishika shati. Sasa wewe cha usiku, mke wa fisi, chakula cha wachawi, unga misukule, acha nikupe vidonge vyako. Nilikuacha ghafla nikasema nimefiwa mkoani. Nimefiwa na nani? Ndugu zangu nishagombana nao wote, hata wakifa wanipi taarifa. Wajua kabisa yeye mbona tukimpa taarifa hana mchango wala mchanga. Nilikukimbia. Mwanamke kila siku unakunywa supu ya mboga za majani, mara viazi visiive sana, mara ugali mlaini, mara mlenda wenye jiki. Nikajua mimba. Miezi 9 imepita kama chafya, kumbe so ni dawa ya UTI ya kijijini kwenu. Hiyo dawa inaponesha mpaka ukimwi. Kila siku tuikutana kwenye mechi, nakuta mlango upo wazi, vitasa vimeng'oka, mnaingia hata watu 20 kwa wakati mmoja. Wewe mwanamke au school bus? Nikakimbilia mbali.
Mkuu, ungemsamehe kama wakuelewa ameshakuelewa.
We naye kipwinyo nini, usininyamazishe. We naye utunzi familia, kazi tu kuruka vijoti na kutuma akamate makahaba Sinza. Unaenda etioni mwakosa, kumbe michepuko yako. Ungenyamaza na zahama lisingekukuta.
Shemeji, niombe msamaha.
Shemeji yako kwa nani? Umeolewa na baba yake au kaka yake? Kama ni kwangu sitembei na wanyama mimi. Bwana nitembei na nyumbu, utamfunga kamba atanifuata. Ila so wewe swala ukipita mbele ya simba na chui hawajui na mpenzi au huna wenyewe wala tu. Eti yo songe na vinuka mkojo jojo pibi, wewe unanuka nini? Kazi tu kunywa juisi za kaswende na kisonono. Yaani hao wamekubaka wamekupapasa. Na ningejua ni wewe ndio umepiga simu za emergency tusingekuja. Pumbavu. Utatoa maelezo, twende kituoni huko au tuende na flashback.
Nitatoa maelezo. Walivyofika walinivamia na kunibaka.
Kwa nini wakuvamie na wakubaki hawajaiba? Na kuweka ndani utaenda kutaja wenzako, nyie ndio wauza madawa ya kulevya.
Lakini mkuu,
Lakini mwanzo wa mimba vua, lakini sitafanya ati maana kucheza miaka 30 na kwa chakula cha manyampala. Beba hii mahabusu tuwai kituoni, alafu wao waliochomana visu wakafa wataenda kuniambia kwa nini wamekufa sijafika.
Wewe unatakiwa utoe mchango mkubwa kama kaka wa familia.
Kwa kuwa mke wake itampa mimba mimi. Kwa hiyo mmeniita hapa tufanye kikao au tuongelee mchango wangu?
Kaka, hata kama wewe ndio mkubwa wa familia ndio mchango usitoe na upo kwenye kamati.
Kwenye kamati na kamatia nini? Maisha yangu ameshanikamata, sihemi sipumui, nipo nipo tu kama ushuzi wa mlinzi. Hehe, yani swala la mchango nitatoa 20,000, ila hiyo laki ya kamati kamatieni wenyewe. Sina laki ya kuchangia vyakula mimi.
Unaongea maneno gani mbele ya mdogo wake na mwanamke? Akifikisha taarifa upande wa pili, si utaonekana si wagaigai. Hivi kwa hali hii dadangu atakaa na amani kweli?
Kwani tunamuoa familia nzima? We naye mdogo wake mwali kishanta kweli rafiki yangu. Kikao cha upande wa mume wewe kinakuhusu nini? Hawajakwambia familia nzima tuna mashetani, kila mmoja na shetani lake. Langu la kusuuza sio jielewa, sasa jichanganye.
Kaka, nakushangaa harusi yangu Unanionyesha nini mbele ya watu? Yaani ukiona bia unakunywa zaidi ya hela uliochangia. Tumekuchoka bwana, hata usini pia usije.
Siji nije wapi kwanza kwenye harusi ya ndugu Ubwabwa, ugali hauwezi na shetani lako la ngono na ulingo. Kila mwaka tunakuchangia tu, kazi yako ni kuoa na kupiga na kuwacha. Pumbavu! Yaani unararua nguo za ndani za watoto wa watu, unawapaka masinduli ya ukahaba afu unawaacha. Na ninakwambia huyu uliyempata ajua mwakani atakuwa kwao, na hapa mtakuwa tena kama wanakamata umalaya kwa mali nyingine tena kuchangia tena. Kila mwaka nitoe laki na nalima noti mimi na kisima cha shilingi ndani. Sasa nikome kunidaidai mimi. Kaoweni kama enda kwa kaoweni shakalabumba mlipata ajua wiki ijayo itakuwa kwao ishaachwa.
Liachwe limbwa au tena mkome dadangu. Yaani nipo hapa bado wamuita dadangu limbwa lile. Shika adabu yako wewe mzee, chumvi zako hizo zila za uzee katafuta sehemu ya kuzimwagia, sio kwa familia yetu. Don't you ever ever say stupid thing to my sister.
Hivi na wewe unaona kabisa mamba azuru ndugu zake. Wewe ndo kwanza wasubiri kuhesabu meno yake. Kwa dadako gani kwanza? Picha imetuma kwenye grupu la familia, nimeingia ghafla nikajua stika ya giza, kumbe mkwe mlikuwa mnamosha mafuta ya bunduki. Eti Black Beauty ni natural kwa unatural gani na beauty gani na ile miguu kama pikipiki imepata ajali afu shock hapo zikapinda. Kichwa ndo hicho kikubwa, macho madogo, ni dadao madafu. Shepu ndo taba Maulana kama mabega ya kuku imepigwa jegi shepu. Ndo ulitoa mchango mimi kaona mavitu ya ajabu. Matumbili wenzake hapa huko Mikumi na Serengeti, yeye angania ndoa. Si akaning'inie nao huko.
Kaka, huyo ni shemeji yangu.
Kwa hiyo nizimie, nife au nilie, shemeji yako ndo akulupukia watu wasiojua. Acha apate vyake au nihamie kwako, umependa usia niliompa. Umechoka michango eti? Au niende ukweli nikakinukishe. Hicho kishompompo kimeniita mimi mzee na kunywa uji wa grisi. Eti chumvi zangu nitafute sehemu pa kuzimwagia, naenda kuzimwagia ukweni sasa.
Baba, kaka, shemeji, nisameheni mimi jamani, msiende nyumbani, nisameheni mimi.
Pumbavu! Na ukiolewa hii miaka ya karibu labda akuoe kipofu, unaonekana kabisa ni kakahaba kaliko kubu. Na wewe utachukua hela yangu 20,000 au niondoke nayo?
Nani kaka? Hapana, utakuja tu ukumbini usilipe.
Ili mniseme kwenye grupu, kaka amekunywa bia hajachangia, kanywa bia 10 hajachangia hata 100. Sasa hiyo 20,000 ni ya bia 10. Sasa ndugu anajijua, anajua ulevi wangu kwa umakini, aongee sijachangia. Tutasimamisha shughuli kwa muda.
Mhudumu, naomba nibadilishiwe meza.
Si ukae hapo hapo, watakubadilisha viti kama ulivyozoea kubadilisha wanaume.
Yombo, sitaki kuongea na wewe, nina mtu wangu nimeolewa.
Nani wa uko wewe Nyamburugembe? Umeolewa, umewekwa bondi. Na aliyekuoa hajui kama kizazi chako kimeshaprintiwa. Akijua atakuacha kwa ile round about.
Kuna nini hapa? Mbona mzozo?
Huyo demu hapa anataka kiti, ndo nilikuwa namuelekeza.
Huyo sio dem brother, ni mke wangu.
Kumbe wewe ndo mme wa Kiveronica. Makubwa, ng'ombe kamla chatu.
Mke wangu namjua huyo?
Hapana, simjui, namjua, yani jina langu alijua. Ni mzee tu alikuwa anahitaji msaada.
Msaada wa nini? Na meno matatu unataka unisaidie kutafuna? Uliondoka mtaa mzima umewaaminisha mimi mchawi. Nishakulogea wazazi wako. Sasa na mimi nataka mmeo akujue kiundani kupitia mimi. Mimi ndo kioo cha jamii ya makahaba duniani. Ngoja nisimame.
Unaongeaje hivyo na mke wangu mbele yao? Unajua mimi ni nani?
Sina shida wala muda ukaa kujua we ni nani. Uwe mume, uwe shemeji, uwe kaka. Hata kama ungekuwa kaka yake nisingeamini. Nishamfume na kaka yake wamelala bila nguo, ila sio kaka wewe. Sasa najua hapo ulipo upo mkiani. Hauna unarusha rusha tu, haujui kichwa kiko wapi. Sasa acha nikuelekeze kichwa kiko wapi. Huyo binti Kigoda, mapumziko ya wanyonge, mama huruma, peana peana, mimi nilikuwa mtu wake. Jina yake ni Suzana Pasiko. Veronica jina la kutafutia ugali. Adanga masaa 24, hana masaa ya kupumzika. Wewe sijui umeenda kuokotana wapi? Wote mlikuwa sijui wakeshaji. Nimekaa naye miezi 6 ndio nikajua kila kitu chake. Labda nikupe vitu vya undani ujue kama ni ukweli au ni uongo. Naanza na chumbani, analala mdomo wazi, udenda unamtoka kwa kasi kama kaala kichwa chini miguu juu, kukoroma saa mama yao vyula, usiku bila feni hamlali, kujamba kila saa moja abadili gia, mzipo lala na feni mmekufa. Na alivyo na utumbo mbovu jamani, magonjwa ya shamla utumbo, na sijui kama utumbo wake unasaga chakula. Tukiingia jikoni sasa, ajui kupika hata supu ya mende. Ugali ukipikwa unakunywa mboga na ugali kwa pamoja. Akiingia kuoga sasa anamaliza nusu saa nzima mpaka masaa 2, kumbe UTI zimeshaingia na marafiki wengi. Ana viroboto vya udangaji huyo.
Yombo.
Dovi au kilakala, ulijua nitakausha? Acha niendelee. Kwa jua gani nikaushe sasa hivi? Jua kila ukifumbua macho umeona mvua. Acha niendelee.
Baby, mwache endelee.
Sikieni na hii chapati ya ukwaju. Yaani bado endelea kumuita baby. Tayari ameshakuloga hii Mungu wangu jamani, hii chui inazidi kula mbuzi za duniani. Utashiba lini? Mimi nilikuwa mtu wake sio 320 na sijui wewe kipala mng'ao mmejuana lini sijui. Wewe umeenda kuweka hili limabano ndani. Haujui ndani kuna nini? Humo ndani hili ni bwana afya. Tunabeba tu wanaume, haina hata sehemu ya kuwapeleka. Jamani, jamani, watu wasubiri kuona mfano wa shetani kumbe upo.
Basi brother, natosha. Mimi najua kama ni malaya na ameshabadilika na ndio maana nimemuoa.
Muwanga huyo hajaacha. Hata mimi unanipiga.
Haya, nimekupiga tena.
Yombo, mume wangu ni mwanajeshi na hii ni hoteli yake.
Mume wetu ni mwanajeshi. Mbona hukuniambia mapema?
Inatakiwa ufundishwe jinsi ya kuongea na wake za watu.
Hivyo vibao vinatosha. Vimeshanifunza na wajua mnavyopiga utaniua.
Na wewe ingia ndani, tunabaki wanaume tunaongea.
Shogangu usiondoke, mume wetu ataniua.
Twende hivi.
A few moments later.
Bulaza, tunaelekea wapi?
Wewe relax bwana, mimi nakupeleka kwetu kapaone.
Jamani. Kwenye vitu vya hivi Israeli hakuaga mbali, hata asogelei watu wake. Angekuja hapa tungeingia mkataba akanichukua lo. Kuliko hicho kipigo kama nakiona. Veronica we umeniua.
Karibu kwetu brother.
Mnakaa msituni. Nini hiyo?
Ah, nahisi kuna mgeni kapewa anachostahili. Hiyo ni dawa ya viburi. Sema asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye. Sasa huyu amekojolea majani tu, mimi nimemuita mheshimiwa chapati ya ukwaju, sijui nitafanywaje.
Boniface, umefika saa ngapi? Kitambo tu brother, ngoja nije. Oya, nakuja. Geti lile pale, nafasi unayo ya kukimbia. Huu muda ngoja nikakutambulisha kwa kakaangu mkubwa, afu nakuita.
Sawa, kwa hiyo nikimbie?
Uliza miguu yako.
Kwani miguu inaongea?
Unamuuliza nani? Nimekwambia subiri hapa nikakutambulishe. Akikuhitaji kukuona na kuita. Sasa ukitaka kimbia. Kile ulichokisikia ndo anapewaga wanaokimbia bila kuaga.
Sawa. Nakusubiri mkurugenzi mwanajeshi kanali.
Ukijua unataka kukimbia, simu sijakunyang'anya. Aga watu wako wa muhimu alafu we kimbia.
Usijali baba, nipo gado kama jiwe la kusugulia machacha la nje ya choo. Sitoki leo wala kesho, nabadili tu miguu ya wapangaji, mwenye vidole kama chapati za kumimina za bila mayai, mwenye pedeli za baisikeli, wala siondoki.
Punguza tarabu, mtoto wa kiume.
Yombo imeze hiyo.
Vipi tena, nani yule? Yule mwamba kanitukana mimi na mke wangu kwenye hoteli yangu. Sasa nimemleta hapa kumfundisha jinsi ya kuongea na wake za watu, maana yeye na mke wangu walikuwa ni wapenzi. Ah, kwa ni ex wa mkeo. Sasa mbona umeta msafi? Haujamchakaza hata kidogo, hata damu hana. Yule bwana uvumilivu hana. Nimemleta hapa sababu ni moja tu. Tumjaze hasira ili tupate nafasi ya kumpiga. Uvumilivu yule bwana hana. Imeisha hiyo. Oya we boya njoo. Wewe boya sina kuita.
Nani shemeji? Naitwa Yombo.
Ukweli kiburi. Aya Yombo njoo.
Wameongea nini? Mbona hawanipigi? Wana ajenda gani na viungo vyangu?
Huu niachie, nitajua cha kumfanya. Attention! Mbona sijapata ripoti yote mpaka sasa hivi? Na tuna wiki moja tu. Na wewe ni nani?
Nikuulize wewe uliyefika sasa hivi ni nani? Jamani.
Ah, mkuu, huyu ni mteguaji wa mabomu yule ambaye alipotea wakati wa vita na alipoteza kumbukumbu. So hapa ndio maana unamuona kazeeka. Aha. Vizuri, ningemlamba shaba kama ni yeye basi itakuwa ni vizuri pia tuongozana naye kwenye vita ya kupambana na Al-Qaeda. Inasemekana wapo 500 na sisi tupo 11 na wametega mabomu kambi nzima, kwa hiyo atatusaidia huyo.
Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye. Nyepesi mabomu yataniua baba.
Na wahitaji ofisini sasa hivi. Sawa mkuu, hongera bwana, naona umefika tu umepata kazi jeshini.
Semeni ukweli, mashida gani na roho yangu?
Sasa mkuu akijua kama sio yeye. Na sisi hapa tunasema katudanganya na vyeti alikuwa navyo na kaviiba tena tuvioni vyeti vyake. Kwa hiyo kama sio kuchapa risasi, pona yake ni kwenda kulipuka tu kwenye mabomu huko, la sivyo.
Unasemaje wewe askari yani?
Yaani nikakurupukia mabomu. Sijazalisha, nikaacha watoto kwenye uwanja wa Al-Qaida, tena naacha wakiwa wameungua, mayai yangu naenda kuwa chakula cha ndege wa jangwani.
Wewe uko kubwata wewe, mbona umegaili? Kwani wewe upendi nchi yako? Tutaenda vitani au ufie kambini?
Kwani lazima?
Ah, tunabishana sio? Kwanza vipi, hauna njaa?
Niliulizwa swali la hivyo polisi, nakumbuka kilichonikuta. Haku baba, mimi natoboa hata siku tatu, nikisikia njaa nitaenda kulia nyumbani. Basi niende, nitarudi siku ya vita.
Nini hicho? Mbona I say tumevamiwa.
Mama, mama, mama ye. Jamani, hata kushika bunduki sijui, najua kushika ufagio.
Kesi inaendelea, naomba wakili twende na muda.
Kwa hiyo nimuite Shengwe muendelee.
Umeombwa, acha shobo hapa mahakamani, sio kwako.
Na we ni kwako. Hata aliyeweka jiwe la msingi la mahakama humjui, unajikuta nani sijui kwenda kusoma miaka na miaka kunyanyua nyundo ya mbao.
Hebu kelele.
Sawa, ila nishalifikisha.
Na nakuhakikishia kwa ulivyonitukana nitakuongezea hukumu. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu wa hakimu. Tutaendeleza kesi wa kumpandisha mkimbizi mwingine anayemilikiwa na Lombo la Mumbu. Yaani Yombo Manumbu.
Mimi sio Lombo la Mumbu.
Hayakuhusu ya mawakili.
Jana nihusu jina la kwangu au Yombo ni jina lako?
Mshtakiwa, sasa tutatumia na sheria za mtaani kudhibiti.
Nisitete jina langu. Haya, na nyamaza. Maana naona umenitolea macho kama mbu kapaliwa na damu. Sijui kaninyonga bure, imemtongoza mtoto wa mtu hata jibu hajanipa. Sijui nikafa na mautamu yangu kwa nyie kuweza.
Mbona wanong'ona? Toa sauti.
Yeah!
Yombo
Manumbu.
Hizo kelele za nini?
Si umeniambia nitoe sauti.
Yaani kesi ndo kwanza inaanza. Wakili, endelea na kesi afu nisikie mwanaume anaongea.
Umeitwa.
Muhimu nimeongea, ni nyamaza nionekane mwanamke. Haya, endelea na kesi udevu.
Wakili, fanya kama hujasikia, endelea na kesi, ukimsikiza atakupoteza huyo.
Mkimbizi anayefuata ni Mwadzabe, jina lake hatujajua maana kuna kitu hatukielewi. Nitamuita ili uweze kupata ushahidi kidogo. Askari, niletee huyo Mwadzabe kizimbani.
Hicho chuma mkifanikisha kukishusha kizimbani, mniite sokwe.
Hakimu, nitajaribu nitakavyoweza, muhimu upate uhakika. Nitajaribu kwa Kiingereza.
Yaani Makonde unamuongelesha Kichaga. Wazungu wanasema good luck.
Can you tell us your name? Hilo bila shaka itakuwa ndo jina lake ndugu hakimu.
Labda niwasaidie kitu. Huyu anaitwa Ndwaku. Hayo hayahusiani na majina. Kiufupi hamuelewani. Haya, endeleeni kubishani, wasikilize ncheke zangu.
Niliambiwa nijifanye simsikii. Atanitoa kwenye reli. Nitaendelea mheshimiwa. Do you know that man there, Yombo Manumbu?
Ibesiga. Tako.
Mheshimiwa, nitajaribu kidogo lugha yao. Yombo Manumbu.
Mama yangu kaongea vieleweki, kumbe vina maana. Sankai pajamwambia kaolewa na Yombo Manumbu. Ah! Ndaku sa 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 ndaku. Ndaku.
We Yombo, mbona pia kelele alia huyo? We Yombo.
Hakimu alisema tufanye kama tusikiani.
Askari, fanyeni kitu.
Niliwaambia ngoja tujifanye kama tusikiani. Mi yangu macho nimewambia mtamtoa na mabomu.
We mpige sehemu itakomfanya alale au mbebeni nje, naona kama anawashinda nguvu.
Maaskari wengi kadi za beka moja. Hebu subirini. Mtwaku.
Lawa tumzimishe.
Mtwende. Nya, shwa, sha, sawa. Haya, muachieni, endeleeni na kesi. Muwe na heshima, sisi watu wengine ni watu wa maana bwana.
Yeye unafanya makosa afu asema ni mtu wa maana.
Na wewe endelea kunifokea, kunichongolea mdomo, nihamasishe fujo za mataifa, muone kama huyo mchina ni used au mpya.
Hakimu, tuete mwingine.
Kabaki nani?
Kabaki Mkongo na mmoja huyu hana jina yake gumu kweli, anaongea neno moja tu.
Kumaanisha hata mshipa wake ni mmoja. Sasa mkorofisheni ngumi yake, wajisaidia figo na mishipa yake.
Hebu mpandishe mkongo.
Hebu we mkongomani, panda kizimbani hapo. Njoo mbele.
Ah, nipite mbele niende kiule. Eh, baba njoo kiumbele atuchekie.